Atoka huko kanifuata pa nyumbani, lakini watu wazima vileja wa mtaa huu walimsimamisha hapo, wamemjaza maneno ya unafiki, maneno ya unafiki. Kwa hiyo bwana kaondoka. Sasa kwa taarifa yao wakalale nayo wao, sio umenielewa? Yaani kwa taarifa yao sio wamemsimamisha, kwa hiyo wakalale nayo wao, na sio alomsimamisha hata mtoto mdogo, mtu mzima kabisa, na anaitwa bibi, kwa akili zake anajua kila kitu. Kamsimamisha bwana pale, kamjaza maneno ya unafiki. Kwa hiyo mimi cha kumshauri kama alikuwa anatafuta bwana, ruksa aende, nishamwachilia
Mshaachana. Yaani alisema kwa sababu gani?
basi, si kwa kunichukia. Silipi kodi, sili kwa mtu wala sijai kuomba kwa mtu. Mwenyewe nafanya mambo yangu, maisha yanaenda. Kwa hiyo roho ya hivi yani, watu mchukie fulani ndo ameamua kunichukia ndo akamjaza maneno ya unafiki. Kwa hiyo sio kama amejua alivyoongea maneno ya unafiki yule kaka wataniharibia, hajaniharibia zidi mwenzao ndo kwanza naishi na napumua.
Wewe umemwacha kakuacha?
Nimemwacha, shanielewa, nimemwacha.
Wewe ndio umemwacha.
Sio umenielewa?
Kwani sio umemwacha?
Nimemwacha si bado maneno ya unafiki, kusikiza maneno ya watu, kwa hiyo nikaamua niachane na yule aliongea maneno ya unafiki, aende akakae na yeye ruksa.
Mpe vidonge vyake
Sio, ila kwa taarifa yake, yoyote aliongea, yoyote alomsimamisha, akome kusimamisha mabwana za watu. Sio umenielewa? Au jana, yani yoyote, sijataja jina la mtu. Ila yoyote alomsimamisha, yani alijua yeye alofanya kwa kitu, basi akome. Na habari za kunifuatilia maisha yangu akome. Sijui nimefanyaje akome. Yaani mtoto anajua ananifuatilia mimi. Na yoyote anaonichukia mimi basi akome kunifuatilia.
kwao kwao.
Sili kwao wala sili alikuwa na kwa baba yangu na kwa mama yangu. Si umenielewa? Mtoto wa mjini mwenyewe, mtoto wa nne katika kuzaliwa. Si umeshanielewa? Kwa hiyo akome sasa kunifuatilia, waniache, sili kwao. Si umenielewa? Yaani ujumbe wafikishie wakome kunifuatilia na wakome kusimamisha mabwana za watu njiani. Nimemaliza.
Kwa mwanamke jiamini na kitu chochote, usiogope lolote. Umeona kutembea na mwanaume wa mtu. Dada, sina sauti.
Elewe.
Na sasa kutembea na mwanaume wa mtu ikawa kikwazo, si umeelewa? Inawezekana vitu unavyompa wewe kwa sehemu nyingine havipati. Au vitu unavyompa wewe sehemu nyingine anavikosa. Kwa hiyo unaweza kwa wewe unachompa afu kuna sehemu nyingine anapata kitu tofauti na unachompa wewe.
Kwa kwamba maajabu hana.
Inawezekana labda utakuwa maajabu una. Kwa hiyo usipite unapita unaenda unahangaika unauliza si mimi nimeibiwa, si na nini. Kwa onyesha maajabu afu mmeo atatulia.
Kwa hawana maajabu.
Hawana maajabu.
Kweli.
Ni kweli.
Kwa mtu ni wapo wengi.
Wapo wengi tu.
Wewe unawaambiaje?
Kwa mimi naambia hivi, wafuatilie maisha yao, wasinifuatilie mimi. Na pili wasikae kuja kunizungumzia, afu mimi na wao hatufanani.
Wanakuzungumzia kwa sababu gani sasa?
Eti oh, yule sijui mara anatembea mwanaume wa mtu, yule mara sio ananunuliwa hichi na hichi. Waambie nao waonyeshe maajabu anunuliwe. Inawezekana maajabu yao zero. Afu mimi sikopi mkopo kwa sababu nakopa mkopo, sema nalipa, mimi najiamini na kazi yangu ninayofanya.
Kwa hawana bahati.
Hawana bahati kiufupi.
Wewe nyota zao za paka.
Nyota zao za paka upendo na wachawi.